Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Julai 27 mwaka 2023. Kukuletea kipindi hiki naitwa Mroki Mroki, karibu. Mtazamaji wa NEC Online TV, sasa tunakwenda kukupitisha katika habari zile ambazo zimejiri katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yaliyotufikia hii leo. Na tunakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa wanaandika Samia atoa somo Afrika, ahimiza Afrika ijikomboe kiuchumi, abainisha rasilimali watu haina mbadala. Ni habari hizo katika gazeti la Habari Leo ambazo zimepewa uzito wa juu. Lakini habari nyingine inasema Chongolo, suala la bandari ni vita ya kiuchumi, kodi majengo nchini ya panda, wakili apangua hoja za wanaopinga uwekezaji bandari. Ni gazeti Habari Leo hilo katika ukurasa wake wa mbele. Tukienda upande wa michezo, gazeti Habari Leo habari kubwa wao wameipa, wanasema Miquissone nina deni kubwa Simba. Ni habari hizo. Lakini habari nyingine inasema Gamondi apigia hesabu Asas ya Djibouti. Ni kocha wa Yanga huyo. Habari nyingine ni habari picha hapa ikimuonyesha mpiga piano maarufu duniani ambaye ameweka rekodi ya Guinness ya kupiga kinanda kile kinubi katika mlima Kilimanjaro kwa dakika 34. Ni rekodi yake ameivunja, rekodi yake ya juu kabisa aliiweka katika mlima Himalaya kwa kupiga kinubi kwa dakika 28. Sasa amepiga katika mlima Kilimanjaro kwa dakika 34. Ni habari leo hilo. Tukienda gazeti Zanzibar Leo, habari kubwa wao wanaandika Samia aitaka Afrika iwekeze kwa vijana, asisitiza elimu afya kwa vijana. Ni habari hizo zilizopewa uzito katika gazeti la Zanzibar Leo hii leo. Lakini habari nyingine inasema Dr. Mwinyi afunga mkutano wa Afrika. Ni rais wa Zanzibar huyo Dr. Hussein Ali Mwinyi. Upande wa michezo gazeti Zanzibar Leo, habari kubwa wao wanatuambia kamati mpya ZFF hadharani. Ni kamati gani? Basi ukisoma Zanzibar Leo utaweza kubaini kwamba ni kamati gani. Lakini habari nyingine anasema Simba kujenga wodi za mama na mtoto. Lakini habari nyingine anasema rais wa CECAFA ayapigia debe mashindano ya wanawake. Ni habari hizo katika gazeti la Zanzibar Leo. Lakini habari tukiingia gazeti la Uhuru, wao habari kubwa katika gazeti la Uhuru wanaandika Rais Dr. Samia atoa mbinu kuijenga Afrika. Kinana, Rais Samia hawezi kuuza bandari. Ni kauli hiyo ya Abdulrahman Kinana. Ajali ya basi yaua ya jeruhi watatu. Ni wapi huko? Basi ukisoma gazeti la Uhuru leo utaweza kubaini. Lakini tukienda upande wa michezo, gazeti Uhuru upande wa michezo habari kubwa wanaandika Yanga Simba Sports Club hesabu kali michuano ya CAF. Haya, Simba na Yanga zinashiriki klabu bingwa huko. Tanzania bara, Zanzibar kibaruani leo ni michuano hiyo wanawake CECAFA. Haya, gazeti Nipashe habari kubwa wao wanaandika ukimya nyongeza ya mishahara wang'ata, tukta yasema wafanyakazi hawajaona jambo lao. Haya, serikali ya ahidi. Endelea ukisoma habari hiyo ukurasa wa 3 basi utaweza kupata nani zaidi. Lakini habari nyingine nasema Ruto akubali kukutana na Odinga, na habari picha hapa ikimuonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na Rais wa Kenya William Ruto. Habari nyingine nasema Samia aipa Afrika angalizo ongezeko vijana bila ajira. Ni habari hizo ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Upande wa michezo gazeti Nipashe, wao wanatuandikia Robertinho, Simba kubwa haiogopi timu yoyote Afrika. Habari nyingine nasema Yanga yapania kuvuka kikwazo cha miaka 24. Ni kikwazo gani hicho Yanga inakabiliwa kwa takriban miaka 24? Basi ukisoma gazeti la Nipashe upande wa michezo huu utakiona. Haya, habari gazeti Majira wao habari kubwa wanaandika Samia ayapa mbinu mataifa ya Afrika, marais 6 wa Afrika wanogesha mkutano. Ni habari hizo katika gazeti la Majira leo hii. Tukienda upande wa michezo, gazeti Majira michezo, habari kubwa wanasema Robertinho kwa mziki huu naiona fainali CAF. Haya, mambo hayo. Yanga Hatutawadharau Wajibuti hata kidogo. Ni habari hizo manake Wajibuti hawa mara nyingi huwa wanaonekana ni timu fulani dhaifu dhaifu hizi kutoka Jibuti, na wakati mwingine wanafungua goli nyingi sana. Sasa Yanga inawezekana akapata mtelezo hapo. Gazeti Mwananchi anasema kuinua uwezo wa vijana, marais wa Afrika wakuna vichwa. Ni gazeti hilo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Gazeti Mwananchi pia wanaandika koti ya amuru nyumba iuze kulipa mahari. Haya sasa, ulikuwa hujalipa mahari, nyumba sasa itauzwa ili gharama ziende zikalipie mahari. Mambo haya. Na kwenda kuhitimisha na gazeti la Mwana Sports ambalo linaandika habari maalum kwa ajili ya michezo, na kubwa zaidi katika gazeti hili Mwana Sports leo kama unavyoona wameandika huyo Luis Balaa huko. Yani habari hiyo hatari kabisa. Bangala yeye anasema Maxi kiboko yao. Ukisoma gazeti Mwana Sports basi kwa habari hizi utaweza kujua nini zaidi ya ukali wa hawa watu. Mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi cha magazetini leo, na kumbuka leo nimekujuza habari zile zilizojiri katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma mahsus kwa ajili ya kuandika habari za michezo. Hadi wakati mwingine nikikuaga kutoka hapa studio ya NEC Online TV, naitwa Mroki Mroki. Kwa heri.